Mtazamaji, kwingineko ni kwamba kaimu waziri wa elimu Fred Matiang'i amefanya ziara katika shule ya Mama Ngina huko Mombasa, na sasa tunaungana na Francis Mtalaki akiwa kwa ziara hiyo atupatie habari zaidi. Mtalaki, tueleze yanayojiri.
Mombasa. Hii leo waziri wa elimu ambaye pia ni kaimu katika wizara ya usalama Fred Matiang'i aliweza kufika hapa katika shule ya upili ya wasichana ya Mama Ngina kuweza kuzungumza mengi, lakini kuu zaidi alikuwa na habari njema kwa shule hii na wanafunzi ambao wamekuwa hapa wakiweza kuendelea na masomo yao, na cha mno zaidi ni kwamba shule hii inakaa katika kipande cha ekari ambayo ni nusu ekari, na hivyo basi wengi wamekuwa wakijiuliza wamekuwa wakifanya vipi vizuri, na kwa sasa basi serikali ya Jubilee kupitia Wizara ya Elimu wameweza kutangaza kwamba wataweza kuondoa shule hii na kuipeleka mahala ambapo wataweza kutueleza katika kipande cha ekari 10 na kuweza kuipanua zaidi ili masomo yaweze kusonga mbele.
Several times before, when the president has been in Coast, leaders of this part of the country have approached him on the possibilities of expanding this school and providing more resources for girls' education in Coast region, as it were. And so the president has heeded to this. And the president has decided that we have found a site within Mombasa. We are going to locate this school to. It's a bigger site, it's a 10-acre piece of land. And we will begin construction at that new site immediately, so that by January of 2019, we start moving some of you to that site.
Na kwa sasa basi ningependa kuwashirikisha baadhi ya wanafunzi hapa ambao tuko nao waweze kutueleza furaha gani walioko nayo, wanahisi kwamba itaenda kuboresha masomo kivipi. Majina yako alafu utueleze.
Kwa majina naitwa Zena Salim kutoka shule ya Mama Ngina, niko kidato cha 4. Waziri wa elimu kuwa hapa imekuwa furaha kwetu sana kwa sababu ameweza kutupatia habari njema sana asubuhi hii. Tuseme itakuwa ni asubuhi njema sana kwa sababu tumeweza shule yetu, kwa mimi kuwa katika kidato cha 4, shule yetu ameweza kutupatia ahadi kuwa shule yetu itagurishwa kutoka hapa na kupelekwa katika kiwanja kikubwa zaidi kuliko hichi, ambao tutapata uwezo mzuri na mandhari mazuri kusoma katika elimu yetu.
Labda kama wewe umeweza kukua katika miaka 4, changamoto ambazo umepitia ni zipi?
Tumeweza kupata changamoto kubwa sana kwa sababu uwanja katika shule yetu ni mdogo sana. Sasa kama mambo mengine kama vile machezo, inabidi sisi tutoke tuende katika uwanja Mbaraki ambao ni mbali si sana, lakini ni kipande. Sasa hatupati muda wa kutosha katika kufanya mazoezi yetu. Alafu chingine ni pia tunapata fursa kidogo sana, kama kwa wiki tunaweza enda Mbaraki mara moja peke yake ambayo ni Alhamisi.
Naam, asante sana. Hebu sasa basi tupate mwingine hapa, majina yako alafu tueleze wewe tangazo hili labda linakupa motisha kivipi kama mwanafunzi.
Tangazo hili limeweza kuniwezesha mimi kama mwanafunzi wa kidato cha nne kupata fursa kujitahidi katika masomo yangu ili nipate kufaulu na kuipa hii shule jina mwafaka lisikike huko nje.
Wengine wamekuwa wakisema kwamba imekuwa changamoto sana masuala ya kusoma, kutembea, kuweza kufanya michezo, na endapo basi kutaweza kuhamishwa kwa shule hii ama mtaweza kugurishwa, basi wewe unahisi kwamba itatua fursa ipi ama utofauti upi ambao labda hamkuwa nao hapa na mtaenda kuupata kule kwingine?
Jambo la kwanza ni uwanja. Shule itaweza kuwa na uwanja wa kucheza mkubwa ambao wanafunzi wakati wote wakati wa michezo anaweza kwenda kucheza bila kusukumana. Alafu fursa ya pili ni madarasa yataongezeka na natumai pia wanafunzi pia watakuwa ni wengi na maisha yatakuwa ni mazuri katika hii shule.
Naam, asante sana. Basi tuweze kupata wa mwisho hapa, tuweze majina yako alafu tueleze uko kidato cha ngapi na tangazo hili la Waziri Matiang'i litakwenda kuwasaidia vipi kama wanafunzi.
Kwa majina naitwa Sumaya Abdul Kadir, niko kidato cha tatu. Na leo hii asubuhi tumefurahi sana kwa Waziri Matiang'i kuja shuleni kwetu, kwani ametupa Ametupa mawazo mazuri la kwanza, na pia shule yetu kupelekwa katika sehemu nyingine imetusaidia, kwani katika maktaba zetu maktaba ni ndogo sana, ambayo inatupa changamoto sana wakati wa kusoma. Inabidi wengine wabaki madarasani, wengine kidogo ndio tuingie katika maktaba. Kwa hiyo natumaini tukienda katika hiyo uwanja mpya ambao tutapata, natumaini kutajengwa maktaba kubwa ambayo pia itasaidia wanafunzi wengi wapate kuingia hapo. La pili pia tunamshukuru kwani ametupa mawazo mwafaka kama alivyowaita kidato cha 4 na kuahidi kuwa wakifanya bidii yao na wao kama sekta elimu itawasaidia.
Pia unaweza kuangalia kwanza katika masuala ya kisomo, kuna wengi labda wanadhana kwamba hapa pwani masomo si vile yachukuliwa kwa muhimu, na kwa sasa tunaona kwamba serikali inazidi kuwekeza hili. Mnaona ni vipi mnaweza kubadilisha, kwa maana yake waziri ameweza kuzungumzia hili?
Hapa pwani kweli watu wanasema watu hawasomi, lakini kama ulivyosikia leo Mama Ngina tumepata watoto 90 wanaenda katika vyuo vikuu. Naamini katika watoto 90 tutapata watu ambao ni wa mawaziri, wengine watakuwa walimu, wengine watakuwa madaktari, ambao wote wametoka pwani. Na hivyo hivyo sisi kama Mama Ngina tunazidi kufanya bidii. Natumaini kwa ahadi Matiang'i alizotupa tutafanya bidii zaidi. Natumaini hawa vidato vanne ambao wako sahihi watatupa alama za juu zaidi. Natumaini hata tunaweza kwenda sote katika vyuo vikuu. Na sisi ambao tuko darasa la hilo tuko katika kidato cha tatu, pia tunawapa ahadi kama wanafunzi walivyotusaidia wao, na sisi tutafanya bidii yetu ili pwani iinuke na jina la Mama Ngina pia inuke. Tutafanya bidii zaidi.
Sana. Naam, mtazamaji umeweza kusikiza kutoka kwa wanafunzi hizo, wapo na ahadi tele na kuweza kusema kwamba furaha ya leo basi wataweza kuionyesha katika mitihani yao ya baadaye. Na kwa sasa basi niweze kukomesha hapo. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha studioni.